Kumekuwa na matamko, kama mnaweza kukumbuka, hivi makaribuni wenye viti wa mikoa wa Chama cha Mapinduzi walipongeza sekretarieti na kumpongeza Nape na kumpongeza katibu mkuu kwa kazi kubwa wanaoifanya. Lakini ghafla tukaja kusikia kuna wengine tena wanakuja kujitokeza kuanza kuwaponda na kuwatukana na kuonyesha kwamba hakuna wanachokifanya zaidi ya kujipendekeza na kuharibu chama. Kwa sisi tunasema hili hatukubaliana nalo. Lakini kwa tafasiri nyepesi tu, Guninita ana guts gani za kumsema katibu wa itikadi na uenezi? Guninita ana guts gani za kumsema Kinana? Ukiangalia uwezo wa Guninita, ukaangalia na uwezo wa Kinana, ni vitu viwili tofauti. Lakini haya mambo yanashangaza kwa sababu huko utaratibu wa chama namna ya kushughulikia haya mambo, huko utaratibu wa viongozi wetu kushughulikia haya mambo. Sasa tunasema tukiendelea kuwa na mchakato wa namna hii, kuwa na taswira namna hii, tutakuja kujiuliza kilichoko nyuma yao kinachowapa ujasiri wa kufanya hivi ni nini? Wakati watu wengine wanapambana usiku na mchana kuhakikisha wanalipwa walimu mafao yao, wengine wanapambana usiku na mchana kuwakatisha tamaa. Wakati wengine usiku na mchana wanapambana kuhakikisha korosho zinapata bei nzuri, wengine usiku na mchana wanapambana kuhakikisha wanakatisha tamaa. Wakati wengine wanahangaika kuhakikisha mazao kama vile tumbaku, mazao kama vile mahindi yanapata mbolea nzuri ili wananchi waendelee kunufaika, lakini kuna watu wengine bado wanaendelea kuwakatisha tamaa. Sisi tunasema hili alikubaliki. Na sio siri, ningeomba tu mnisaidie kunifikishia. Yuko mtu anayewatuma hawa watu. Yuko mtu anayetumatuma hawa watu. Aliwafanya hawa watu kuwa vibaraka. Leo hii tutamjibu Msindai, mwenyekiti wa Singida, kesho tutamjibu Guninita, kesho kuta tutamjibu nani, lakini nani aliyoko nyuma yao anayewatumwa? Anaitwa Edward Ngoyai Lowassa. Ujumbe huu naomba ufike, ya kwamba mwendelezo wa kuendelea kukibomoa hiki chama kwa kuwatumia vibaraka wake ni kutuharibia chama chetu. Laiti kama Mwalimu Nyerere angelikuwepo leo hii, kwa hatua anazoendelea nazo kuwatumatuma hawa vibaraka waendelee kuwakatisha tamaa viongozi wetu, sisi hatuko tayari. Kijana yote makini anajua kazi anayoifanya Nape Nnauye. Kijana yote makini anajua kazi anayoifanya Kinana. Haiwezekani kazi hii iharibiwe na ulafi wa madaraka. Wanajua ya kwamba kwa umakini na uimara wa Kinana, wanajua kwa umakini na uimara wa Mangula, wanajua kwa umakini wa uimara wa kina Nape, hawataweza kufanya mambo yao ya hovyo ya kukipora hiki chama kutoka kwa wanachama na kukifanya chama hiki kuwa cha pesa na wala rushwa. Ninaomba mwafikishie ujumbe huu, wafahamu ya kwamba vijana makini wa taifa hili na vijana wa Chama cha Mapinduzi wanaotumia akili kufikiri wala sio tumbo, hawako tayari kuona viongozi wetu wanaendelea kuharibiwa kazi zao kwa manufaa yao na ulafi wao wa madaraka. Zaidi ya yote, mwalimu alisema, kama chama hiki unaona hakikufai, kama chama hiki unaona sio sehemu yako, katafute chama kingine. Na nimalizie kwa kusema, wanisaidie viongozi wa makanisa, maaskofu wote, wanisaidie mashehe wote na vijana wote walioko mjini wanaotaka kupata pesa za haraka haraka, wamtafute Edward Ngoyai Lowassa, atawapa pesa. Lakini urais sifa hana. Moja, hana sifa ya uongozi, lakini cha pili hana sifa ya kuwa amiri jeshi mkuu, lakini cha tatu hawezi kuwa mwenyekiti wa chama, kwa sababu chama kinasema kanuni moja ya kwanza, kiapo tulicho nacho, haustahili kupokea rushwa wala kutoa rushwa. Asanteni kwa kunisikiliza.